Mambo mengine. Hebu naomba aje mmoja hapa, mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama ni mjasiriamali tosha. Bwana Yesu asifiwe. Pale Maganzo kuna mjasiriamali mmoja mwanamke anatengeneza masabuni, masabuni ya kunawia mara ya kuoshea chooni. Alikuwa amekosa pa kuyapeleka. Tulipoitengeneza hata pale kanisani, tumemtafutia soko, saizi ana supply hospitali pale. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Eva Shtungulu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama tu kanafanya kazi sasa kako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kilimo cha kishamba, maisha yetu ya kishamba, utundu wetu wa kishamba, imani zetu za kishamba. Nani alikwambia unamsubiri Yesu kwa shida? Nani alikwambia unamsubiri Yesu kwa shida? Je, alisema ametupa uwezo wa kutawala vitu vingi mno. Sasa mtu mwenye shida anaruhusiwa kutawala? Eti mama zangu mliovaa suti hapo, hiyo nguo safi, hiyo ni kwaya au ni mtoko wa familia? Mungu hakutuumba tuteseke. Hatumsubiri Mungu kwa shida. Utamsubiri Mungu kwa shida hapa duniani, fedha huna, haya maisha mashida, pa kulala ukolalaga hazikitilibuli, na mbinguni huendi, na kanisani michango hutoi, na hata usibarikiwe bana, mimi sikuhurumii. Yaani kama ni kuungua wewe ungua tu, maana hapa hakuna namna. Shida mke wako unapiga tu ovyo, unaomba hela iko, yaani unapotea masaa 5. Alafu unakuta mama angalau mtima boyo wewe nagale. Unakomaa mwanaume. Hakuna kitu. Lazima tumsubiri Mungu tukiwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Na tena nilitamani watu wote tuwe wana ATAPE, tupaki magari yetu hapa. Tupaki magari na mapikipiki hapa na mabaskeli sawa. Lakini sasa kuna wengine hapa watatoka hapa mpaka na Monge wa Magulu. Si ni adhabu hiyo? Mungu gani wa hivyo? Mungu sio wa hivyo, na Mungu hapendi. Na nashukuru njozi za kanisa la Waadventista wa Sabato zikaleta kitu kinachoitwa nini jamani? Na hii hata tukiipata hapa mchungaji, hapa hamna jengo hapa. Maana ni watu wanaopenda kutoa bila kuuliza nini maswali. Wengine unapotoa hela toa Mungu zaka na sadaka, hata ule mkono mwingine usijue. Nani kakudanganya? Soma vizuri Biblia hapo chini. Si unahitaji mibaraka. Wewe ukitoa jamani natoa 100,000, nyewe mnasema amina. Haiko mtinacho. Yaani mnaliendelea kubarikiwa, abarikiwe. Kwa nini usiseme na wewe ubarikiwe? Kwa nini unahamisha mibaraka kutoka kwako kupeleka kwa mwingine? Chene mayo bukwira lawele chika mayo kango Mungu amugunana, omugunana nini? Keyo bagunana. Hakuna, ni uzembe. Fungulia uwezo ulio ndani yako, kwa sababu wewe uliumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Soma Mwanzo 1:26-27. Mama.